Okay guys, leo nataka niwapigie story ya kwamba sijui niweke hizi earbud ili mradi mnisikie vizuri. Maisha yapoje huku Marekani? Unajua sisi tunavyosema, kuna video nilitengeneza kuhusiana na watu kuja Marekani huku kushinda green card, ukipata visa ukaja kuanzisha maisha Marekani. Tunazungumza hivi kwa niaba nzuri, ili mradi ile hata kama wewe ushapata visa yako na kuja kuanzisha maisha Marekani, ujue unakuja kufanyaje, umeona, na unaanzia wapi, ili mradi ile hata baada ya muda kadhaa ujione kabisa nilitoka Tanzania au nilitoka Kenya au nilitoka nyumbani kuja kutafuta maisha, kweli nimekuja kupambana. Usije huku kaja ukaishia tena homeless au ukaona maisha magumu. Ndio maana madhumuni ya hivi tunavyoziongea kwamba nikatengeneza ile quotes ambayo ilikuwa ni very, ilikuwa watu wengi hawakuielewa, walitranslate vibaya, walielewa vibaya kwamba oh, utaki tu watu unawakatisha tamaa watu kuja Marekani, kuja Ulaya, lakini reality ni sio kukatisha tamaa. Reality ninachofanya mimi ni ile kumotivate watu na kujua kwamba tunapoenda huku it's okay, unapewa dola nzuri, unalipwa dola 20, 25 kwa lisaa, lakini life is so expensive. Na unawezaje kuishi katika mazingira ambayo life is so expensive? Sasa leo nataka niwazungumzie kazi fulani ambao watu wengi unajua wanakuja Marekani, lakini kuna muda mwingine wanakuwa wanakosa watu wa kuwashika mkono. Au wanaenda Ulaya wanakosa watu wa kuwashika mkono kuwaonyesha kwamba michongo ipoje. Unaona? Mtu anaweza kukwambia bwana, Marekani haina haja sana mtu wa kukushika mkono kwa sababu kazi unaweza ku-apply mwenyewe, lakini believe me, kuna ulazima wa kuwa kuna mtu akushike mkono, either awe host au wewe mwenyewe uwe smart enough, uwe mtu wa kuchakarika na kutafuta information, kwa sababu Ulaya au Marekani inakufanya uwe mjanja, uwe katika kutafuta information, uwe sharp katika kutafuta information. Other than that utapata shida. Utapata shida kwa sababu utakuwa una take action ambayo hautakiwi kutake action katika huo muda. Umeona? Na maisha yanaweza kawa magumu. Sasa leo nataka nikupe mchongo kwamba ukifika Marekani, ili mradi usipate shida wakati wa mwanzo, wakati ndo umefika kabisa. Example, umekuja hapa kama single. Na mimi ndo maana na prefer watu waje Marekani wakiwa single, kwa sababu maisha ni very expensive, maisha yanaenda kasi. Wakati yanavyoenda kasi, wewe hujawahi kupitia hiyo kasi ukiwa Tanzania, hujawahi kupitia hiyo kasi ukiwa East Africa. Kwa hiyo ili mradi uendane na hiyo kasi, ufit in vizuri, njoo ukiwa single. Yaani hata kama umeoa, jaribu kuja peke yako kwanza. Eka mipango sawa kwanza. Hicho ndo watu kila siku nawaambia, eka mipango sawa, usikurupuke kuja na familia Marekani ndugu yangu. Au labda kama uwe kweli mfukoni una pesa ya kutosha. Other than that, niweke kofia vizuri. Other than that, my friend, usije kwa kukurupuka na familia ndugu yangu. Life is very expensive. Nimewatengenezea short, nimeonyesha gharama ya chakula tu hapa cha asubuhi. Umeona? Ndio maana mimi napendaga kupika nyumbani, vitu vingine nakula nyumbani, kwa sababu nikishanunua vitu kwa pamoja kutoka kwa store nikiweka kwenye friji, napiga zangu misosi yangu nyumbani na karangiza, na kwa gharama ndogo. Ndio maana kinachosaidia. Na hicho watu wengi wanashindwa kujua. Mtu akifika hapa anataka akishapata ule mshahara wote aende kuutumia kwenda kwenye restaurants, kushof, unaenda restaurant gani, unaenda restaurants gani, utaumia. Alafu kula huku nje upunguze. Umeona? Kwa hiyo sometime gharama za maisha, kwa mfano nimetengeneza hiyo video short, nimeonyesha tu asubuhi tu breakfast ambao nimekula kwa sababu naingia kazini. Kwa hiyo asubuhi nimeshindwa kutengeneza chakula. Sometime natengeneza chakula usiku, nakula asubuhi yangu breakfast niliyoandaa usiku, lakini kuna muda mwingine nikikosa muda, labda jana nimetoka shift ya usiku, nimechoka, nimelala, sijatengeneza chochote chakula asubuhi, na asubuhi nataka niondoke haraka haraka, naingia labda sehemu nakula, lakini hiyo kitu nilichonunua tu asubuhi kidogo tu, kibaga kidogo tu, I mean, na lemonade hii hapa tunamalizia lemonade, juisi fulani ni karibu dola 8 nimetumia.
Karibu dola 7 point na sasa point ngapi, kama 30 na, umeona. Umeona hiyo kiconvert kwa Tanzania shilling, kwa wale ambao wanaishi Tanzania Bongo, ni kama dola kama 19,000. Asumu 19,000 unatumia kwa kibaga kidogo tu na kijuisi unatumia. Kwa hiyo nahisi utakuwa unaanza kuelewa ule uhalisia wa maisha, kwamba ninavyowaambia maisha is very expensive Marekani, unakuwa unaweza kunielewa kwa sababu gani nakuwa nakwambia maisha ni very expensive Marekani. Umeona? Sasa niwape ujanja, sitaki video niifanye ndefu leo, nataka niwape ujanja kwa wale ambao wanakuja Marekani mara ya kwanza. Njoo ukiwa peke yako kwanza. Kama una familia njoo ukiwa peke yako. Kama hauna familia is good. Njoo uanzishe maisha peke yako. Hiyo ndio njia ya kwanza kabisa. Mradi msione oh, jamaa wadhi, mimi ni mshana, mshana anataka tu tusije Marekani na vitu kama hivyo. Hamna, mimi nataka mje Marekani, lakini nawaambia uhalisia wa maisha ili mradi hata ukija hapa ujue unakuja kupambana namna gani uweze kutoboa. Sikuchanganya hizi dola ambao unalipa dola 25 sijui na dola ngapi kwa lisaa, sawa. What about life? Ndio hicho nachotaka kuambia. Life is so expensive. Hiyo 19,000 mimi nimetumia chai, Bongo ningekula milo 3 hiyo kwa siku. Asubuhi, mchana na usiku. Na pengine change ingebaki, au sio? Najua unajua kabisa Bongo hapo ningebaki na change kabisa asubuhi, mchana na usiku. Tena hiyo 19,000 ningekula vizuri sana kwa siku. Unaona, sisi tumetoka Uswahilini, tunajua maisha ya Uswahilini, tunajua maisha ya shida Uswahilini. Mtu anatumia 5,000 kwa siku nzima. 5,000 siku nzima. Kwa hiyo 19 mimi nimetumia kwa chai tu na kile kibaga. Kama mmeangalia kwenye short yangu utaenda kuangalia, utaona kibaga kidogo tu na lemonade. Money gone. Lakini uzuri ni dola 7. Dola 7 sasa kwa huku naiona pesa ndogo, sijali. Kwa huku sio kama naongea kwa sababu nimeumia sana, ila tunaonyesha ukiconvert utaumia. Ila kama huconvert ni dola 7 ni pesa ndogo sana kwa Marekani, pesa ndogo sana sana sana, almost like nothing. Kwa hiyo lakini tunakuonyesha utofauti kuconvert ili mradi upate uhalisia wa maisha huku uyapoje. Lakini ujanja nataka niwape leo bila video kuifanya ndefu. Leo nataka niwape ujanja. Ukija Marekani, jaribu kazi za mwanzo. Ukishakuja single, ukisha nini, tafuta host. Hakikisha host unampata host ambao umezoeana naye, mnajuana, au hata kama mjuani, eka mazingira mazuri na host wako. Usije ukakaa kwa host hata kama hakujui, hata kama ni ndugu anakujua, usije ukawa mzigo kwamba wewe unalala unaamka tu kwa host atakuchoka. Jaribu, unajua bongo wengi na watu wengi kutoka East Africa, hiyo ndio makosa. Mtu anakuhost, anakujitoa. Unaona kuhost mtu sio kitu rahisi Marekani. Kuhost mtu, my friend, inahitaji moyo. Lakini nimekubali kwa host wako. Umeona, sina ulazima kukufanya ni kuhost, sina ulazima huo. Lakini nimekubali ni kuhost ni kwa sababu ya moyo. Sasa usije tena nyumbani kwangu nikakuhost ukawa unalala, unaamka, yani wewe unahisi tena, yani unachosaidia kuosha vyombo, ukiwa kwenye maji tena kutumia, basi unatumia maji ovyo, kwa sababu huku bili ikija tofauti na bili ya Bongo. Umeona, na wewe ndio kwanza umefika, huna pesa ya kulipa bills, of course, ndio kwanza unaanza kujitafuta na maisha. Kwa hiyo usianze tena kutumia kila kitu rafu. Upo ugenini. Unaanza kutumia maji rafu, unaanza kutumia hivi rafu, Kwa hiyo jitahidi kwanza hapo, afu utengeza mahusiano mazuri na host wako, alafu jaribu kama host anajua vitu, jaribu kutafuta host ambaye anaweza akawa anajua vitu, mambo fulani, akakuonyesha michongo na maisha yapoje, jinsi ya kusave, jinsi ya kupata credit score, jinsi ya kupata credit card, jinsi ya kufungua benki, jinsi ya kufanya hivi, ya kununua gari. Tafuta host ambaye kidogo anauelewa, kwa sababu sio kila mtu anaishi Marekani, hasa wazungu au Black America ambao wanaishi Marekani wote wanajua hivi vitu. Kuna wengine amezaliwa Marekani kama wewe unavyozaliwa Tanzania, lakini kuna vitu vingine huvijui kwa sababu upo Tanzania, lakini huvijui kuhusiana na serikali yako. Ndio vile vile Marekani, kuna watu wamezaliwa tu hapa, wanaishi hapa, lakini hawajui mambo mengi kuhusiana na Marekani. Kwa hiyo tafuta host ambaye anaweza kukuonyesha njia. Unaona, anaonyesha njia. Unaona jinsi ya kuandika resumes, ya masuala ya kazi, kutafuta kazi. Tafuta host ambaye ataku nini, au kama unaona host wako hajui sana mambo hayo, jaribu wewe mwenyewe kuwa mjanja, Kwa kufuatilia YouTube kama hizi, kusubscribe YouTube kama za Mshana the Blacksmith, tunaongelea vitu kama hivyo, ili mradi uwe mjanja, uelewe vitu kwa haraka, usikae tu ukaingia ndani ukajificha ndani, miaka inapita miwili, miaka inapita mitatu, wana wanajua upo Ulaya, upo Marekani, kumbe umefungiwa ndani, alafu nothing change. Yani katika maisha yako nothing change. Umechange tu kwa sababu umetoka Bongo, umetoka Kenya, umekuja Marekani, hicho ndio kilicho change, lakini financially nothing change. Kwa hiyo inakuwa ni kama ni upotevu tu wa wasting of time. Kwa hiyo jaribu kuwa mjanja, nenda na haraka. Na ukipata kazi pia, kitu kingine kabisa ambacho nataka niongelee, ukiwa umepata kazi Marekani, umeona, jaribu, of course Marekani kuna kazi nyingi, na hichi ndio pointi kubwa ambayo nataka niongelee. Kazi gani ambayo ni nzuri kwa kuanza nayo kwamba umefika hapo? Kazi gani nzuri ambayo mimi naweza nikakusuggest, kwa sababu nishakaa nishaona kweli kuna kazi fulani ningefanya, kuna kazi fulani watu wakifanya hapa Marekani nahisi ni better kwa watu ambao wameingia Marekani kwa mara ya kwanza. Kuna kazi ambazo ni better kwa watu walioingia Marekani kwa mara ya kwanza. Kama umeingia Marekani mara ya kwanza, kuna kazi fulani mimi nakusuggest uanze nazo. Umeona? Uanze nazo kabla kazi nyingine zozote. Na kwa sababu gani? Nisikilize. Ndio maana nawaambia ukiwa unataka information kama hizi, na sio lazima kuja Marekani, hata kama unasafiri kutoka hapo Tanzania kwenda South Africa, yani kutoka nje ya nchi yako, kutoka ile box zone yako ambayo, au kutoka hapo mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, maisha ukikaa kwa baba na mama pale, umelala, unaamka, unalipiwa kila kitu, kodi unalipiwa nini, maji bure, kila kitu, maisha utaona rahisi. Lakini ukitoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine unaanza kujifundisha, sio kuja Marekani tu, sio kuja Marekani tu, ila Marekani ni hatua kubwa sana. Watu wengi wanapiga Marekani kwenda Ulaya, hizo ni hatua kubwa sana. Kutoka Afrika kwenda Ulaya, kutoka Afrika kwenda Canada, kutoka Afrika kwenda South America, kutoka Afrika kuja Marekani, hizo ni hatua kubwa. Lakini hatua ndogo ndogo kutoka tu hapo mkoa mmoja ukaenda mkoa mwingine ni vile vile. Na sasa tuzungumzie Marekani, sasa turudi kwenye topic. Ukija hapa, kazi ya kwanza nzuri ya kwenda kufanya ni kazi za food, kazi za vyakula, kazi za fast food hizi kama hapa McDonald's. Umeona, mimi hapa napenda sana kuja McDonald's kwa sababu kuna utulivu kwanza, kama hivi unavyoona, hata nikitaka kufanya video kabla sijaingia kazini na uweza kufanya video kwa sababu kuna utulivu. Papa kimya, papa utulivu. Umeona? Ndio maana nakuja hapa, pesa yangu nyingi natumia hapa. Umeona, nimenunua tena chakula kingine, njaa inaniuma, nimenunua tena chakula kingine, nakaa hapa. Sasa sehemu kama hizi za fast food mimi nimekaa nimesoma watu wanaofanya kazi, nimekuja kujifunza. This is the kind of job ni very nzuri, ni aina ya kazi ambayo ni nzuri sana ukiwa mgeni Marekani, ukaanza kazi za fast food. Fast food, kazi za restaurants au kazi za vyakula vyakula hivi, ni kazi nzuri sana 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 kuanza nazo. Najua hapo swali lako utajiuliza kwa sababu gani Mshana umezungumza kazi za fast food ni nzuri kwanza. Hilo ndio swali kubwa. Utajiuliza hii kwa sababu inalipa sana au kwa sababu ya nini? No, sio kwa sababu inalipa sana. Of course kuhusiana na masuala ya kulipa Marekani tunajua minimum wage ni dola 15, si ndivyo? Dola 15. Pesa nzuri ambao Tanzania huko Kenya ulipotoka huko ndani nje hujawahi kuisikia hata kama mtu anaweza akaja kulipa pesa hiyo, si ndivyo? Hiyo pesa nzuri sana, ila kwa Wamarekani wenyewe wanaona kama pesa ndogo, lakini hiyo pesa nzuri sana. Lakini uzuri advantage pia Marekani ulipi kwamba ukiambiwa minimum wage ni dola 15 basi mtu akakulipa dola hiyo 15. Umeona? Anaweza akakulipa zaidi ya hiyo dola 15, anaweza akakulipa dola 17, 18, mpaka dola 20. Umeona? Mpaka dola 20 unalipwa. Mpaka dola 23, 22, yani inategemea na unavyojieleza. Umeona? Kwa hiyo ukisikia minimum wage hiyo wamefanya hivyo kwa sababu wazungu wameweka ile standard watu wasiteseke. Mtu asije asema mimi nakuja Marekani afu nateseka tu, nalipwa pesa yenyewe, nalipwa dola 2, dola 3, kazi unapiga kama punda. Hawataki hivyo kwa sababu wanataka wote muwe na maisha standard. Kwa hiyo wameweka standard ya maisha kwa state ya California, tuseme mfano standard yote ya maisha, basi mtu yoyote anayeajiriwa na makaratasi Marekani, ndio maana watu wanapambania sana makaratasi, hiyo story ya muda mwingine. Wanatakiwa walipwe kuanzia kiasi cha chini dola 15. Wameweka hivyo kwa sababu ya kuweka usawa angalau wa maisha, ndio maana wameweka hivyo. Wasingeweka hivyo, mabosi hao wangewanyanyasa sana watu. Mtu unapiga kazi kama punda, kama baadhi ya nchi sitaki kuziongelea, alafu unalipwa pesa ndogo. Kwa hiyo ili mradi usifanye hivyo, Wakaweka minimum wage ambayo ni dola 15, si ndivyo? Kwa hiyo unaweza kulipwa zaidi ya hapo dola 18, 19, 20. Lakini wewe ukishalipwa dola 18, assume bwana umeingia hapa McDonald's, unafanya kazi McDonald's au unafanya kazi KFC ya Marekani, sio kama KFC ya Bongo, sio KFC ya Kenya. Tunazungumzia KFC ya Marekani ndugu yangu. Kwa hiyo unalipwa labda dola 18 assume. Dola 18 pesa nzuri. Lakini uzuri wa kufanya kazi kama hii, afu una host, upo kwa host, vitu vidogo vidogo, kwa mfano kama kulipa rent mwezi wa kwanza wa pili upo kwa host ulipi rent, au unajua utamlipaje host. Huko unakuwa pesa yako nyingi unaisave kwenye account tu. Lakini kitu ambayo advantage kubwa ukifanya kazi kama restaurant au fast food, wanakupa chakula ukienda lunch au ukienda ile mapumziko ya dakika 10 unapewa chakula. Hiyo ndo advantage kubwa ambayo nimekuja kuiangalia hapa baada ya kukaa kusoma nchi vizuri, nimekuja hii advantage kubwa sana kwa watu ambao tunafanya kazi au watu ambao wanafanya kazi sehemu ambazo sio fast food, wanapata shida kwenye chakula, kwa sababu unakuta analipa hiyo pesa hiyo mchana, anataka aende lunch labda mawili, alete chakula kutoka nyumbani, atengeneze chakula labda kama mpishi unajua kupika. Ndio maana kuna video nilielezea, angalia video zangu nimeelezea ukija Marekani vizuri ujue kupika. Ukishapika chakula labda nyumbani umekeka kwenye kipoti, unakuja kwenye begi lako unakiweka, unakuja nacho kazini. Hivyo kama uwezi hivyo na sometimes unakosa muda wa kupika kuweka vyakula hivyo, ni vizuri ufanye kazi fast food, wanakupa chakula muda mchana lunch, ukienda lunch dakika 30, ukipewa dakika 10 zile kwa hiyo unakuwa rahisi uwe pesa yako ile badala ya kwenda kutumia. Na huku kula Marekani ni very expensive. Kula Marekani is very very expensive. Kama nimekwambia, nakukumbusha tena, angalia short yangu ile ni chai tu kibaga kidogo 19,000 imeondoka, karibu 20,000 imeondoka. Kwa hiyo utaona jinsi gani expensive kula. Na hiyo ndio inamaliza sana pesa ya watu wengi hasa wa immigrant. Wewe unataka kusave sana kuliko kuspend Marekani. Ukiwa ndo kwanza ukiwa umefika. Baada ya miaka kadhaa, miaka mitatu, miaka minne ushapiga kazi za kutosha, hapo kidogo unaweza kujiachia sasa kula unavyoni. Lakini sasa ukiwa mgeni kama mimi, ndio maana nawaambia Marekani is not for simple people. I mean, it's not for weak. Marekani unatakiwa mjanja, unatakiwa uwe smart, unatakiwa uwe mtu wa kupanga ahead. Ndio maana kuna siku nikiwaambia it's not easy kwamba umeshinda tu green card ukaja hapo ukafanikiwa unakuta pesa barabarani. It's not gonna happen. Watu wanaona hao na wakatisha watu tamaa kuja Marekani. Sio hivyo, na hapa ujanja ili mradi mkija huku mnajua mnakutana na nini. Na hapa ujanja, lakini mtu mwingine ataona, atanitukana, ataona kama mimi nawakatisha watu tamaa, which is not true. Kwa hiyo ukifanya kazi fast food kama hivi, ukienda lunch yako unapewa chakula unakula. Kwa hiyo pesa yako umesave dola 15 ile ya chakula umesave, dola 10 ya chakula umesave, dola at the end of the week, at the end of the 2 week unalipwa pesa yako, pesa yako nyingi unaiweka mfukoni, unaweka kwenye account, unatembea, haujatumia kwenye chakula. Umeona? Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho ni kazi kubwa ambayo nzuri kwa leo nitaiongelea, labda siku nyingine nitaangalia tena kazi nyingine, na zaidi kusoma Marekani na voisoma na passive knowledge yangu kwa ninyi, na nyie muelewe vizuri maisha ya Marekani yapoje na maisha huko yapoje, maisha ya Ulaya yapoje. Ulikuwa na mimi ndugu yako Mshana the Blacksmith. Please consider kusubscribe katika channel yangu ili mradi uendelee kupata zile kila napo upload video mpya, ujuzi ya kuelewa, na sio Marekani tu, maisha kiujumla. Mimi ukiangalia video zangu, kiini cha mazungumzo yangu ni maisha kiujumla, sio Marekani tu. Of course naongelea Marekani kwa sababu nipo Marekani na watu wasafiri ambao wanataka kusafiri kuja Marekani, Ulaya, Canada, lakini kiini ni maisha, ujanja wa maisha, jinsi ya kutoboa kwenye maisha kiujumla. Kwa hiyo mtu yoyote, hata kama una ndoto ya kusafiri, una uwezo wa kusubscribe kwenye channel yangu kwa ajili ya kujifunza mambo mengine ya maisha tu. Usikubali kujifungia kwenye boxi ya kujiona mimi ni wa Tanzania tu au mimi wa Kenya tu. Jaribu kujifunza, subscribe kwenye channel yangu upate video zote ambazo naza upload. Pia like video iwafikie watu wengi. Kama una uwezo wa kushare, please share video zangu, kwa sababu kuna watu, wewe pengine unaweza ukaiona kawaida, lakini kuna watu wanataka hizi content na wajua watazipata wapi, na pengine hawajui channel yangu. Share nao, waonyeshe, wajifunze, pengine itawasaidia na pengine watakushukuru wewe, na pengine wakisha, kama wao wanataka watakuvuta wewe, kama wanataka kuja Marekani, wakaona video zangu wakajifunza, baadaye wanashangaa na Mtu anakumbuka wema wake, jamaa alinishare na mimi hii video ya Mshana nikajifunza vitu fulani, sasa hivi nimetoboa, nipo Marekani au nipo Canada, nimeenda Ulaya kwa kupitia video za Mshana. Pengine siku atakushukuru rafiki yako kwa sababu ya kushare tu video ambayo unaiona ya kawaida kwako wewe, kwa sababu sio mhitaji wa hii video. Kwa hiyo bye, mpaka muda mwingine tena. Consider kusubscribe, like, share and comment. Comment is very important than anything. Comment hapo ni muhimu sana, maono yako niweze kuyajua. Mpaka muda mwingine tena niwaonyeshe kazi za Marekani. Bye bye.